Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, nataka nizungumze na ndugu zangu ambao mnakwendaga gym. Ndugu zangu mnaokwenda gym, kuna neno natamani niweze kuzungumza na ninyi. Iko hivi, sikia. Kwenda gym hakuna shida yoyote. Kwenda kufanya mazoezi, kunyanyua lift ups, yani hakuna shida yoyote. Kila kitu kiko sawa. Unaweza kwenda na ukafanya hiyo kazi, lakini changamoto iko hapa ndugu zangu. Na niseme tu hichi kitu ndugu zangu, sikia. Kweli wengi wananitafuta na kuambia wewe umejaa tu kusema usi usi usi. Umejaa tu kutuambia kwamba hiki kitakupeleka motoni, hiki kitakupeleka motoni. Nisidanganye. Hivyo ndivyo Bwana alivyonitengeneza kwa kuniambia kwamba Allan, niwaambie watu wake wajirekebishe, majira yamefika, anakuja. Sasa nisije nikakuacha wewe ukafanya vitu ambavyo hupaswi kuvifanya, ukajichukulia kwamba unafanya kitu kilicho sahihi, kumbe unaenda kinyume na vile Mungu anavyotaka. Sasa sikiliza. Kwenda gym sio dhambi. Kwenda gym it's okay, yani iko sawa kabisa, unaweza kwenda gym. Shida iko hapa. Moja, ni aina gani ya mavazi unayovaa kujipeleka gym? Moja, hiyo ni moja tunazungumzia. Moja, aina gani ya mavazi unayovaa kujipeleka gym? Siku hizi wakina dada, unakuta dada anasema anaenda gym, kaokoka, anampenda Yesu, anavaa tight kabisa, like seriously, unavaa tight alafu unaenda gym, alafu haleluya haleluya haleluya, Jumapili hiyo, Jumatano Baba kwa jina la Yesu, robo bobo bobo, unaenda gym umevaa tight, yani umevaa kitopu chini, umevaa tight. Wanaume, Mungu kakubariki, umepambana kweli, umepambana ndugu yangu, umepata kifua, unavaa vivesti vidogodogo vyembamba vinapita katikati, yani unavaa nguo ya kudhihirisha kile ulichokuwa nacho. Ngoja nikusomea andiko hapa. Ngoja nikusomea andiko. Wait a minute. Wait a minute. Let me read the Bible. Nisome, nitaenda kusoma kwenye kitabu kinachoitwa Mathayo, no. Mithali sura ya 7, Mithali sura ya 7 na ule mstari wa 10. Mithali sura ya 7 mstari wa 10, Biblia ninasoma, ngoja nikuonyeshe, usije ukasema nafanya mwenyewe. Hii hapa Biblia. Mithali sura ya 7 mstari wa 10, Biblia inasema hivi, sikia. Inasema, natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. I just want to speak about that very thing. Tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba. Unategemea kuingia mbinguni, dadangu, unavaa tight, unaenda gym. Unajikuta umelala pale, una press, ama unafanya nini, wanasema squat, unafanya squat pale. Alafu you really, you really, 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 really want to go to heaven. And you, yani unategemea kwa kuvaa hivyo uko sawa kabisa, kwa sababu unasema Bwana, mavazi yanaendana na mazingira. Yesu unajaribu kuniambia na mazingira. Unajaribu kuniambia kana kwamba Yesu gym hayupo yani. Yaani Yesu gym kule anakuangalia tofauti, akikuona ukiwa pamoja na mume wako anakuangalia tofauti, ukiwepo unaenda ofisini anakuangalia tofauti. Is that what you're trying to say? Hicho ndicho unachotaka kusema? Wanaume, unaweza ukasema hilo andiko linawahusu tunasema wanawake, lakini nataka nikwambie hata wewe pia linakuhusu. Kwa nini? Mavazi ya kikahaba. Mavazi ya kikahaba ni mavazi yanayosababisha mwenye jinsia ya kike ama ya kiume akapate kuingia katika hisia za kimapenzi. Sasa hayo ndio mavazi yanaitwa kikahaba. Wewe unakaa pale, Mungu kakubariki bro, umepambana, umeweza kutengeneza paja lako limejitokeza, unavaa kibukta kidogo kana kwamba yani bro, unavaa kibukta kama kiboksa, kama kinguo cha ndani unavaa, alafu you just take this simple. Bwana Yesu asifiwe, unaenda kanisani, unaimba kwaya, you sing praise, unavaa kitopu chako kimekukamata, kimekunata, alafu you see this. Nilikuwa nakusomea maandiko, msije mkasema oh, kijana huyu anatumia akili yake. Tuende kwenye Zakaria. Nisomea kwenye Biblia hapa. Nasomea kwenye kitabu cha Zakaria. Zakaria, kuna kitu Zakaria hapa alipata kuzungumza ambacho mimi binafsi natamani nikusomee mwanaume upate kuelewa hichi ninachosema, kwamba mavazi yako yanaweza kuwa chanzo cha kukuzuia kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kitabu cha Zekaria, Agano la Kale, Zekaria sura ya 3, nasoma hii hapa. Zekaria sura ya 3, nitaanza kusoma mstari wa kwanza. Sikiliza. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana, sikiliza, Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani, naam Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Hapa sasa mstari wa 3, sikiliza sasa. Hapa ndiyo mwanaume inakuhusu. Mstari wa 3. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akamjibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nimekuvika mavazi ya thamani nyingi. Ndugu zangu wa theolojia wanasema kwamba hiyo ni tafsiri iliyokuwa nje ya Biblia. Hapa inazungumzia dhambi, hapa inazungumzia hivi. Sikiliza nikwambie bro, theology mimi nimeisomea, nimeenda nimesoma certificate, nimepiga mpaka diploma, lakini nikakaa chini kwa namna Roho Mtakatifu ambaye nilivyokuwa na mawasiliano naye, nikaona kabisa theology is nothing about the kingdom of God. It's all about man knowledge. Yani ni elimu ya kibinadamu. That's what I can say. Iko hivi, Yoshua alionekana amevaa mavazi yasiyo sahihi. Malaika akasema, mvueni hizo nguo zenye uchafu. Bro, unavaa nguo imekukamata, imekutight. Imekutight kifua chako sawa, Mungu akubariki, umepiga chuma tayari, ushaonekana vizuri kabisa. Unavaa hivyo, unavaa kibukta bro, unavaa nguo imekukamata, alafu unatembea unajiona wewe ndio mkuu. Sikiliza nikwambie, mmoja anazungumzia mavazi ya wanawake, habari za kuvaa vitaiti, habari za kuvaa suruali. Biblia pia inasema kwamba Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Sikiliza mwanamke, Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 inasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Mwanamke unapovaa vile vitaiti, unavunja hilo andiko, kana kwamba unalitimiza hilo andiko, unamkwaza Mungu kwa mavazi yako. Mwanaume unapovaa kile kinguo kimekukamata, kivesti kidogodogo, si unavaje, unajitanua tanua huko gym, hata kama sio gym, unatoka huko nje unaenda ofisini umevaa kibodi kimekukamata. All in all, Biblia inasema kwenye Mithali sura ile ya 7 mstari wa 10 inasema kwamba mavazi ya kikahaba. Bro, my uncle, my sister, my mother, mimi sijui wewe ni nani. Mavazi yako yatakukwamisha kuingia mbinguni kisa unaenda kutengeneza body. Narudia tena, si dhambi kufanya mazoezi. There is nothing wrong with doing exercising, going to the gym. There is nothing wrong with that. Tatizo lake moja, nazungumzia hii moja, mavazi. Mavazi, aina ya mavazi unayoenda nayo. Nikupe ushuhuda. Let me tell you this. Mimi niko Morogoro hapa, right? Kuna sehemu nilikuwa ninapitaga, ninaendaga sana, panaitwa Forest. Mazingira hayo wanakaa watu wa matawi matawi. Sasa kinachotokea ni hichi hapa. Nikawa ninapishana na wamama wa Kiarabu. Wamama wa Kiarabu wamefunika vichwa, wamepiga sisi wanazihitaji zile, wamefunika vichwa, siketi mpaka chini. Chini wamevaa raba. Unaona kabisa hawa wapo katika mazoezi. Si kana kwamba nilikuwa naona mara moja mara mbili. It was like a daily routine. Sijaona kana kwamba eti chini kavalia suruali, sikuona. Mimi nilichokuwa nakiona ni sketi juu mpaka chini. Sasa wewe umeokoka, Yesu ni Bwana, unavaa vinguo vya ajabu ajabu, alafu unasema kwamba pote lea pote. Listen, mama, dada, bro, uncle, sijui baba, nakwambia mavazi yako ukishindwa kubadilisha, siku ile utasimama mbele za Mungu na Bwana atakukataa. Mazoezi si dhambi, ni namna unavyotumia mazoezi yako, ama tuseme namna unavyojivika kwenda kufanya hayo mazoezi. Pili, unafanya mazoezi kwa lengo gani? Kuna wengine wanafanya mazoezi lengo ukapate kuwa na shepu nzuri ya kuwashawishi wanawake. Unatafuta shepu nzuri ya kumshawishi mwanaume. Kuna mazoezi ya squat ambayo yanakupelekea unainama, unainuka, nyuma kunaumuka kwa mwanamke, nyuma kunaumuka. Alafu unasema you're just doing this good. Nia yako ni nini? Unajiumua nyuma yako kwa ajili ya nini? What is the reason bro? Ama baba, yani ile kunyanyua chuma, ile kunyanyua hivi, unafanya vile kwa lengo gani? Unafanya vile lengo ukivaa shati ikukae kana kwamba umekaa na kimsuli kimekukaa vizuri. Is that what you're doing it for?
Sikiliza, Biblia inasema fanyeni yote, fanyeni yote katika utukufu wa Bwana. Sasa mama, badala ya kufanya mazoezi katika kumtukuza Mungu, unafanya mazoezi kumtukuza shetani. Unavaa vinguo vyako, kuna baba, kuna kijana na kuangalia, anasema hipsi zako kubwa, anaangalia kifua chako, anasema da, huyu mama kweli kaumbika. Biblia inasema Mathayo 5:27-28 imenenwa kwamba usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa jicho la kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Ulichokifanya wewe mama, umevaa mavazi hayo na umesababisha watu wengi, so many people have slept with you spiritually, wamelala na wewe kiroho, alafu uona chukulia safi. Baba, kijana, kaka, mwanaume, hivyo hivyo. Kuna wanawake wakikaa pale wanajifanya kama wanafanya gym pale, wanajifanya kama wanafanya hivyo, akikuangalia anaona ona mkono ule, ona kifua kile, kile kifua kile. Kwisha bali yake. Utasimama mbele za Mungu, utatoa hesabu na hatimaye utashindwa kuingia mbinguni kwa kitu kidogo tu, eti kisa mazoezi. Mungu hajazuia, Mungu hajazuia mazoezi. Tatizo mavazi na nia yako ya kufanya mazoezi. Unafanya mazoezi kwa lengo gani? Unafanya mazoezi lengo uonekane? Kwa sababu wengine wanafanya hivyo kwa sababu wanataka waonekane. I'm telling you this, sister, brother, my mother, my father, sijui wewe ni nani unayenitazama na unatazamia kuiona mbingu. Ninakwambia katika Yesu Kristo, I am telling you, you have to change. Usipomkiri Yesu Kristo, usipotubu hicho ulichokifanya, usipobatizwa katika jina la Yesu Kristo, mpendwa, nakwambia the day will come, utasimama pale, sadaka ulikuwa unatoa, hiki ulikuwa unatoa, lakini Bwana anakuambia no, you cannot enter, huwezi kuingia katika ufalme wangu. Kwa sababu gani? Mavazi uliovaa wakati ulipokuwa unaenda gym, mavazi uliokuwa unavaa wakati ulikuwa unaenda kukimbia, mavazi uliovaa wakati unaenda kufanya mazoezi yakasababisha ukawa kikwazo kwa mtu mwingine. Huenda unafanya hata ndani kwako. Listen, the Holy Spirit anakaa ndani yako, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Unajivisha mavazi ya kikahaba alafu unategemea Roho akae ndani yako. Seriously, kweli? Yaani umevaa kinguo unasema yoga pants, yaani ni tight tight, umevaa kitaiti na kitopo tu kinafunika tu maziwa yako chini huko kwa sababu you say this is okay. Tubu dhambi, mkiri Yesu Kristo na ukapate kuweza kubatizwa katika jina la Yesu Kristo. Usipofanya hivyo, my friend, kitakachokwenda kukutokea utaishia katika kile kipengele cha kusema kwamba Bwana, nilikuwa natoa pepo, nilikuwa ninatoa sadaka, nilikuwa nasaidia maskini, nilikuwa nafanya hiki, nilikuwa nafanya kile, lakini hatimaye Roho Mtakatifu ama Bwana mabwana Yesu Kristo atakwambiaje? Mimi sikujui, sikutambui popote pale ulipo. Kwa mimi nakusihi ndugu yangu, tubu, rekebisha kabla hujachelewa. Bado unayo nafasi, Yesu hajarejea. Usije ukachelewa ukaingia kwenye majuto. Mungu akubariki, Mungu akulinde na Mungu akutunze katika Yesu Kristo. Amen.